Wanasema nyinyi mnakutana na timu dhaifu ndio maana mnashinda goli nyingi nyingi.
KMC msimu yuko bora. Tunakwenda 2021 22. KMC kwenye uwanja wa Chamazi kule. Tulitoka nilibagajiwa 5 kama mnakumbuka, kama mnakumbukumbu. Katika tano hizi mtoto wa Muji kwenye vile timu vibonde, yeye mtoto wa Mudi mwenyewe yumo. Nilimbagajiwa 5 kule. Mechi iliyofuata tukashinda 1. Sijui unaelewana? Msimu huu 2024 25 KMC mechi ya kwanza tumecheza Chamazi kule. Nimeshinda 1. Mpaka akasema KMC sasa hivi ana ubora. Sasa tumetoka kule ulikuwa unatupia ukinyemba mtoto wa Mudi na yule shoga yake nani mfunga madishi Azam kule. Tumetoka kule sasa hivi tupo hapa kwenye uwanja ambao unauita Jangwani 5 Square. Sasa hivi hapa ni mwendo wa 6-6 katika mechi mbili za mwisho tuna goli 12 duniani kote. Nitafutie, nenda kagugo kwenye magugo kote huko. Hamna timu ambayo imeshinda mechi mbili goli 12. Kwa hiyo hizo katika goli 12 ndio maana nimekwambia kama mtoto wa Mudi ataacha ukinyemba hata kesho siku ya Jumatatu zidi ya Black Star nashinda 7 hapa. Ndio maana nikwambia kama mtoto wa Mudi ataacha kutufuatilia na kutuloga, hapa kuna mtu atakuja kupiga goli 20 hapa. Hapa mtu atakuja kupiga goli 20 hapa. Mimi nimekwambia mimi kaka, kwa sababu huyu mama mwenye nyumba huyu nilimueleza chukuchuku alichonga jana yule kiumbe alitema mate, nikamwambia chukuchuku mboga ambayo sio na viungo utakwenda kukutana na Yanga. Usiongelee vibaya ndugu, ukiongelea vibaya ndio nakwambia domo la ponza kichwa. Kwa hiyo huyu chukuchuku kawaponza wezie. Unakumbuka kwenye mechi wale walikuwa wanajiita MC Ken Gold. Unakumbuka Morrison aliwachonganisha wazee kawauzia jumba bovu. Nimekuja kumdondosha kifurufumbhi cha magoli 6-1. Kwa hiyo hata chukuchuku alivyochonga jana akamwambia tutakutana kesho baba. Nimemdondoshia Fanning Square 6-B 6-1. Na napiga nyingi nyingi alafu nyinyi kwamba mimi ninapopanda pale juu waga nashinda na unakwenda kwa kishindo. Yaani nachukua pointi 3 na goli zangu kama 6. Lakini Toto la Mudi likienda pale juu pale linashinda vigoli viwili tena vya kubebwa. Lakini mimi napiga kuanzia goli 6. Kwa hiyo waga nakwenda kwenye msimamo wa ligi kwa kishindo. Yani sasa hivi naona baridi kali. Na baridi hili nakwambia nitaomba makoti, nitaomba mashuka. Hapa sishuki tena mimi. Kwa sababu leo mimi nimecheza na Jumatatu narudi tena. Itakiwa kesho acheze na Dodoma Jiji. Sasa Dodoma Jiji wamepata ajali. Tuwaombewe ndugu zetu wapate unafuu ili warudi na mapambano mengine yanaendelea. Sasa mtoto wa Mudi anafunga safari anaenda kwa mtoto wake yule Namungo ile. Maana utaanza kucheka mtoto wake kivipi? Namungo na watoto wa Mudi, mmiliki wa Namungo. Aya, ana kadi namba 2 ya watoto wa Mudi. Kwa kula na kwenda kukutana shamba la bwana hili, mbuzi wa bwana hili, pipa na mfuniko. Si unaelewana? Namungo na watoto wa Mudi, shamba la bwana hili, mbuzi.
Ya kweli hayo?
Huo mmiliki wa Namungo.
Kama nyinyi na Singida Black Star.
Nani? Jamani, mimi tawi langu lilikuwa moja tu, ni Toto Africa. Mimi na undugu na Black Star ndugu zanguni. Mimi hebu angalia kwanza.
Mmemchukua baka kocha?
Wewe ukitaka kama ukitaka ngoja aha.
Mmemchukua baka kocha?
Kwani watoto wa Mudi sio kuchukua, sema nimemnunua tena kwa pesa ndefu. Alafu nyinyi waandishi wa habari bwana, mbona mnataka kunichekesha? Nyinyi mnasema sisi tumemchukua kocha Singida. Kuna mtu alikopaga na nani kocha kutoka pale Coastal Union, lakini msemi jamani, mnamuona mtoto wa Mudi mpaka leo anadai alikopa kule kama kikoba kule kwa Coastal Union. Yule Mgunda yule haja mpaka leo hajalipa chochote. Kwa hiyo sisi yule sio tuseme tumemkopa, sisi tumemnunua kama yule pale sasa hivi. Tena leo yeye mwenyewe anasikitika anasema goli 6 chache. Ndio maana nimekwambia hapa ukikutana na Yanga siku moja ambaye haijarogwa, kuna mtu anakuja kupigwa 20 hapa. Sherehe hii ya Aziz Ki itafana kweli kweli. Na mimi mwenyewe namuomba atuandalie kadi za mwaliko twende pale kwenye sherehe yake. Hakika sherehe hiyo itafana na itapendeza. Yaani huu ni mwanga mzuri kuelekea kwenye sherehe au kwenye harusi ya Aziz Ki. Leo kafungua busa peke yake kapiga goli 3. Ina maana leo Aziz Ki kaondoka na mpira TFF. Hii ni baraka tosha kabisa kuelekea ndoa ya Aziz Ki. Big up sana.
Ndio maana nakwambia katika
Utopolo mnaonekana leo mmekuwa bora sana, hususani ukimwangalia mchezaji kama Israel Patrick Mwenda.
Na niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nazungumzaga kila siku, mimi huwaga nasema ole wako kutane na Yanga ambayo haijalogwa, kihama ambao kitakwenda kukudondokea. Bwana, utajuta. Sasa hii ndiyo Yanga ambayo haijatupiwa ukinyemba, kwa sababu hawa watoto wa Mudi hao, ndio maana mimi naongea kila siku, nasema adui yetu namba 1 kwenye kwenda kutangaza ubingwa si mwingine ni mtoto wa Mudi, na watoto wa Mudi wanakuwa wanatuchezea michezo michafu kweli kweli, na ndio maana mimi nikionaga mtu amevaa kijezi kimeandikwa hapa Sanda, hapa Mokola, namchukia kweli kweli, sipendi hata kumuona. Adui yetu namba 1. Na mimi nikiwa kama rais wote Tanzania, niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga, mtu wa kwanza kumchukia katika kwenda kutangaza ubingwa ambao ni adui yetu namba 1 ni mtoto wa Mudi. Hata juzi yenyewe tu nani ame msemaji wao kakiri wazi, anasema atahakikisha mechi zetu anaendelea kuziroga, ataendelea kuzitia ukinyemba mpaka anahakikisha kwenye tone la mwisho. Madam kashaongea, niwaombe TFF na bodi ya ligi, mambo ya ukinyemba kwenye swala la mpira miguu haitakiwi. Labda Niwaombe TFF, yeyote anayejihusisha na mambo ya ushirikina afungiwe na apigwe lungu. Mtoto wa Mudi ni mshirikina baba, hii Yanga ndio haijalogwa sasa. Ndio maana nimekwambia kuelekea mechi ya tarehe 8 mtoto wa Mudi atanieleza zile pointi 3 anazozibeba ni kwa uwezo wa kina Debora ama kwa sababu ya mambo ya ukinyemba. Huyu mtoto wa Mudi huyu namchukia kweli kweli, namchukia vibaya sana. Sasa kama unavyoona leo tumeshinda goli ngapi? 6. Kwenye mechi tuliocheza dhidi ya Kengo tulishinda ngapi? 6. Sasa hebu piga mahesabu. Wale JKT Tanzania juzi unaona wametuloga kule kupitia uchawi wa watoto wa Mudi. Tumetoa sare, tumerudi kwenye uwanja hapa, watoto wa Mudi hawezi kutuloga hapa kwa sababu nikiangalia mbele kanisa, nyuma kanisa. Kwa hiyo hapa nuru ya Bwana imetawala. Kwa watoto wa Mudi hapa anashindwa kutuloga. Ndio maana nimekwambia usiombe ukutane na Yanga ambayo haijalogwa kaka. Yaani hapa ambao ukikutana na Yanga ambayo haijalogwa, kuna mtu atakuja kupigwa 20 hapa. Mimi nawaambieni kabisa. Kwa sababu mama mwenye nyumba nilimwambia ndio itakwenda kujulikana kati ya mwenye nyumba na mpangaji nani ana nguvu, kati ya pesa na nyumba nani ana nguvu.
Sasa waambie jesemu anabaya. Mama mwenye nyumba kala sita, we nani? Mama mwenye nyumba kala sita, we nani? Waambie.
Sasa hapo ndo nimekubali pesa ina nguvu, naweza kuhamisha mlima. Mama mwenye nyumba nimesambaratisha nyumba nzima, afu mwenye nyumba akaninunia. Kwa mama mwenye nyumba nilimwambia unatamba pande, maana juzi tumetoka kushinda baba. Nilimwambia unatamba pande zile, siku ukiingia kwenye anga zangu mimi nikiwa kama mpangaji utajuta kunifahamu. Leo tumekutana baina ya mama mwenye nyumba na mpangaji wake, unaona nilichomfanya. Kwa hiyo ole wako ukutane na mama na Yanga ambao haijalogwa. Hii ndio Yanga ambayo haijalogwa, haijatupiwa ukinyemba. Kwa hiyo mechi hii tumeshinda, tumewakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi. Waambieni wacheza akacheza nako chezaga. Na waambieni mechi ya siku ya Jumatatu tunarudi tena, na sasa hivi hatushuki tena kwenye msimamo wa ligi. Leo tunamzidi pointi 2. Alafu uzuri kwamba nyinyi wenyewe watoto mudu kijue hawana mpira. Angalieni wanavyoenda kunitoa mimi kwenye msimamo wa ligi. Wanashinda goli 2, 3. Lakini mimi ninavyoenda kumbutua pale juu na kwenda kumfukuza ule muuni nashinda 6. Uongo ndugu zangu? Yaani mimi huaga nakwenda pale juu kwa kishindo goli 6 na ninapiga goli. Alafu nyinyi waandishi wa habari mniulize kwa nini Yanga sasa imebadilika mnapiga nyingi nyingi? Unajua tunapiga nyingi nyingi, mtoto wa Mudi sana sema ubingwa anautaka. Sasa mimi na sasa hivi nabufua nyingi nyingi ili tutakapokwenda kufungamana mwisho wa msimu, tukifungamana kipointi tunakwenda kwenye idadi ya magoli. Sasa hivi na magoli kama kifuru fumbi mimi. Yaani sasa hivi kwa magoli usipime magoli yao, hata ukapakia ukaingiza kwenye skania inapinda ile. Kwa hiyo sasa hivi mtoto wa Mudi atake sitake, ubingwa tunabeba, iwe kwa pointi ya magoli ama kwa pointi za pointi 3 muhimu. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi aache ushirikina, aache ukinyemba, twende tukapige mpira uliosajiliwa na wachezaji wa kina Debora. Sijui tunaelewana sijui.
Utopolo, inaonekana KMC kwenu imekuwa dhaifu, mechi zote imekuwa akipoteza mbele yenu, na hii kumfunga sita watu hawashangai kwa sababu inaonekana kama mmekutana na mpapai.
Nimekwambia hivi, KMC katika msimu ambao yuko bora. Unajua Yanga iliweza kukukanda hata 10. Wale wa kuingia kwenye mfumo, alafu wale wa kukutana na Yanga ambayo haijalogwa. Sisi tunaelewana sijui. Yaani ukitaka ukandwe nyingi, ukutane kwenye uende ukaingia kwenye mfumo na uende ukakutana na Yanga ambayo haijalogwa. Huyo unaosema KMC sijui mpapai, unakumbuka msimu 2021-22? Huyu KMC huyu mama mwenye nyumba wangu nilimkandaga ngapi Chamazi? 5. Tulivyokwenda kwenye mzunguko wa pili mkanda 1. Haya msimu huu 2024-25. Mechi ya kwanza tuliocheza Chamazi nimemkanda ngapi? 1 tu. Mpaka mkasema Yanga kwenye 5-5 sasa kaishiwa pumzi. Sasa leo ni huku huku alikonipangishia yeye kama mama mwenye nyumba wangu. Nimemkanda ngapi? 6. Kwa pale kwenye 5 nimeongeza gap kidogo. Na ndio maana leo nimemkwambia mama mwenye nyumba wangu nimempiga kipigo kinendo Falling Square. Unajua Falling Square? Wale wako kukutana naye. Hii ndio Yanga ambayo haijalogwa. Sasa waambieni watoto wa Mudi waache uwanga. Na mimi nikiwa kama rais wa Tanzania niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, adui namba 1 ni mtoto wa Mudi, wale wanaovaa visanda wale, yani wanashona yani ukimwona mtu kavaa sanda au akasha kufa bado palapanda tu.
Unawaambia nini wapinzani yani?
Nani yupi mtoto wa Mudi? Mtoto wa Mudi mimi nataka tarehe 8 nikamuuliza zile pointi 3 anazobeba kwa njia ya kina Debora, kwa uwezo wa kina Debora, ama kwa njia ya ushirikina, mambo ya ukinyemba, ama kubebwa na marefari. Yaani tarehe 8 waandishi wa habari ndo nakwenda kumshushia tsunami yule mtoto wa Mudi na kwenda kubidua benchi zima lile. Yaani tarehe 8 nikihama. Na ndio maana anasema naomba tarehe ngapi? Tarehe 8 ije chapchapu. Niende nikamuonyeshe kazi mtoto wa Mudi. Tena siku hiyo nakutana na Yanga ambayo haijalogwa kama hii hapa sasa. Nitakachomfanya yule mtoto wa Mudi yule anayebeba na marefari pamoja na mambo ya ukinyemba. Naambia hayo mambo ya ukinyemba anatamba pande zile. Akija kwetu sisi waga tunambomona tunasambaratisha benchi zima la watoto wa Mudi.